Tarehe ya 16 mwezi wa 11 2024, Tanga itawakutanisha mabondia kutoka Ufilipino na mabondia kutoka Mafia Promotion katika ngumi iliyopewa jina la Ngumi ya Tanga. Mapambano yote yatafanyika katika uwanja wa Mkwakwani. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa wilaya ya Tanga Jafari Kubecha anabainisha lengo la ngumi hiyo ya Tanga.
Ni ngumi ya Kitanga, ni ngumi ambayo inalenga kuhamasisha wananchi kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tunasema kwamba kauli mbiu yetu ni ngumi yangu, uchaguzi wangu, maendeleo yangu, shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Msipange kukosa. Kwa kweli pambano hili tunataka likawe ni pambano la kihistoria. Yamefanyika mapambano mengi, lakini tunataka pambano hili kwa hapa Tanga likawe pambano la kihistoria. Na kwa kweli kwa jinsi ambavyo tumejiandaa kwa kushirikiana na Mafia Boxing Promotion, tunaamini pambano hili linakwenda kwa kweli kuwa na hadhi ya aina yake.
Mkurugenzi wa Mafia Promotion Ali Zayumba anaeleza ni kwa namna gani wamekuwa wakishirikiana na jamii.
Urudishaji wa jamii utakuwepo, utakuwa ni urudishaji endelevu. Tumeanza na gesi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kuhamasisha watu kutumia gesi safi, nishati safi ya gesi. Tukaona kwa kuweka tuunga mkono kwenye knockout ya mama, akatoa kile kilichokuwa chake kurudishia hawa vijana. Tukaona kuna haja na sisi kumuunga mkono kwenye kutoa gesi kwa kina mama, kwa jamii, kuunga mkono juhudi zake za kuhamasisha Watanzania watumie nishati safi ya gesi. Kwa hiyo hili litakuwa ni endelevu, halitaishia hapa. Mipango bado tayari tunayo, iko tayari. Itakapokuwa tayari, waandishi wapo, watu wapo, wataona tu kitu gani chingine kinakuja kwenye kurudisha kwa jamii.
Miongoni mwa mabondia watakaopambana katika ngumi ya Tanga ni pamoja na bondia asiyeishiwa maneno ya kila ngumi ambayo anakwenda kuingia nayo katika pambano. Huyu ni Karimu Mandonga.
Ila na mimi nikiwa kila sehemu ninayoenda huwa nakujaga na slogan yangu. Mimi nimekuja na slogan zawadi ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Hassan Suluhu. Nimekuja na zawadi yake kuileta Tanga kwa Alibaba Tarimo. Zawadi hii inaitwa ngumi SGR, ngumi ya mwendo kasi. Maana Alibaba Tarimo akipiga ngumi Tanga, yani akilala akiamka yuko Dar es Salaam. Kwa hiyo akaa akijua kabisa zawadi hii tumeileta Tanga kwa niaba yake yeye, na sio kivita, ila kiburudani zaidi. Nadhani Wanatanga lazima tufurahi.
Anaitwa Abada Feruzi Kadabra, ni bondia professional kutoka Mafia Boxing. Nimejiandaa vizuri chini ya udhamini wangu wa Mafia Boxing pamoja na kocha wangu Hamisi Mwakinyo, kocha Kadoda. Nategemea nitawapa burudani Wanatanga. Na kingine pia ni surprise kwa sababu mimi nacheza na bondia wa nje mara ya kwanza Tanga, na kingine kitu ambacho nimepanga au kitu ambacho kila saa yani na ghadhabu sana na huyo mtu natamani hata awe sasa hivi. Kwa ni surprise kubwa sana nimeandaa, kwa hiyo tutegemee mazuri sana. Kama ninavyoambiaga, yani mimi ni moto wa jahannam. Watu wanapozidi kudumbukizwa katika moto na moto unazidi kuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo kozi mimi naamini nitafanya makubwa zaidi. Mara kwanza nilimzimisha akaenda kwa mtu hospitali. Hii mara hii embrace za wanaita wapi? Bongo. Bombo. Yes, ziandae. Kozi nipo kwa ajili ya asanteni sana.
Kwa jina naitwa Mchanja Yohana aka Computer, mzee wa kuelimisha, kufunza na kukanya, umbo dogo, akili nyingi. Wanaonifahamu wanifahamu, wasionifahamu watanifahamu kuanzia leo mpaka tarehe 16. Kazi yangu nimejiandaa vizuri dhidi ya kukabiliana na mpinzani wangu kutoka nchini Ufilipino. Nimejiandaa vizuri chini ya makocha wangu wawili Gallus Lugongo na Hamisi Mwakinyo kutokea kambi yetu ya Mafia Boxing. Yaani mpinzani wangu akitembea anapigwa, akisimama anapigwa, akikaa anapigwa, kila atakapokaa yeye anapigwa. Akipiga anapigwa, asipopiga anapigwa, akipiga anapiga, asipopiga anapigwa. Yaani yule kipigo kizito sana. Kwa hiyo nimeandalia surprise nzuri sana. Wenyewe mtashangaa siku itakayofika pale tarehe 16.
Kuhusu maandalizi yangu nashukuru Mungu nimejiandaa vizuri chini ya kampuni yangu Mafia Boxing Promotion. Maandalizi yangu ni mazuri mpaka siku ya leo. Kwa hiyo Niwatoe tu wasiwasi Wanatanga, waniamini, wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya burudani siku hiyo.